Hi guys, habari yenu mzuri sana. Ameshinda fine, thank you very fine. Baba County mwenyewe hapa. Mwaka inawapeleka aje? Mambo sisi hapa ni pole pole tu, tunajikaza hapa kule. Hii mwaka kabla ianze, najua ulikuwa umeandika manifesto zako ukasema hii mwaka kuna vitu nita achieve, kuna vitu nitatimiza, nita make sure nimefanya. Tuko March. We have like how many days? 200 and something days to Christmas. Jiulize umefanya nini ama bado, but start somewhere. Mimi kama Baba County nilikuwa nimesema hii mwaka lazima nitakuwa na focus sana kwa vitu za charity. Nitakuwa najaribu hapa kule because mimi nakuanga product of help. So nimekuwa nikifanya hizi vitu for long. Kuna mingi nafanyanga out of camera nini. Sasa nikasema this time nahitaji usaidizi wenyu na yetu. Tukifanya hapa kule tunasaidiana. And then another thing ni kuwa kuna mtu maybe akona kitu somewhere but anashinda venye atafanya. So mimi what I do is that I show you how you can do it. Kama unaogopa unaweza niambia Baba County, niko na unga hapa, naweza fanya nini, niko na nini hivi tunaweza fanya, niko nitafute children's home nikuje ni celebrate na watoto. That's what Baba County initiative is all about. So nilikuwa Kilifi. Kilifi iko ni Kilifi County. Nilitoka hapa nikapanda gari, I think nilipanda Mashpoa, nilikuwa mzee. Juu nilikuwa najaribu kuminimize pesa ndio tukifika huko kisiturambe. Ushafika mahali unajiuliza, siku zinaenda lakini unajiuliza niende ama nisiende. Na siku zinafika bana, target haija reach, niende ama nisiende? Ha? Lakini kuna kitu inaniambia kwa roho, enda. Liwe liwalo, enda. Hata kama utaenda na unga packet moja 2 kg, enda, kuna mtu anahitaji hiyo unga. Imagine kuna kitu ilini force, ilikuwa inaniambia tu wewe enda. Hizo mawiki, wiki mbili, I think sasa ilikuwa ni wiki moja, wiki mbili hapo. Kitu inaniambia tu, ai, kama target itafika. Tukajaribu kuomba usaidizi hapa kule. Kuna wenye walikam through by the way. Kuna mtu alikuwa anatuma kamia yake, kamia mbili yake, elfu yake moja. Na hiyo nikasema yenye natuma yote tuna make sure imefika huko. So reason why nilifika huko, nitawaambia kwa nini ilikuwa inanipush ndio nifike huko. Kuna mzee tu mmoja aliniguza, nikasema oh, kumbe huyu ndio ni kama alikuwa ananiita. So tulitoka hapa nikafika Mombasa next day, nitoka Friday nikafika Mombasa next day. Nimechoka, gari ilikuwa mzee kidogo. Alafu nikafika, sijakaa, nimefika TV pap, nikakuja nikapikiwa because huku Kilifi tulikuwa tunaingia ndani ndani, so ilikuwa ngumu kuenda na matatu ama pikipiki because ni mbali, it's like a 1 hour drive. Ukienda na matatu 1 hour 30 minutes hapo ndani from Mombasa, because hiyo njia pia saa zingine ni mbaya, alafu unaingia ndani ndani. So tukasema acha tu book gari. Kuna madam alikuwa ananisaidia sana, anaitwa Kate. Yeye kwanza ndiye alinikuta inbox. I think alikuwa anaogopa kunitext, akasema pia anafanyanga vitu kama hizi mimi hufanya. Sasa akaniambia, but the Baba County charity yako unataka kuanza, can we bring it in Kilifi? Kuna watu wako hivi hivi. Nikamwambia say no more. Hata alishangaa kuona nimeitika tu haraka sana because alinitaja tu place na sijai kanyaga Kilifi kwa maisha yangu. Kitu kaniambia tu fika huko. Tukaenda tukabook gari, nitaambia baadaye, nitaambia budget venye kitu ili happen. Tukafika, budget ilikuwa, tukabook gari. Kila hapa tulikuwa tuna note kila kitu. Hiyo ni bairo yangu imeenda. Tukabook gari, gari ilikuwa 3500 because huko unachukua, ilikuwa ni weekend na kwanga sometime 2500, but sasa ilikuwa ni weekend, ilibidi watu wa hikes. I think watu huzichukuanga weekend sana, so akatu hike. Tunaomba bani nenda kwa charity. Aya, na akatupatia bila mafuta, so inabidi tena mjaze mafuta. Tukaweka mafuta 2000 kwanza kuenda karibu kwame, tukiwa huko ndani ndani huko mashinani. Tukaomba tu haki Mungu, haki Mungu isikwame. And then hiyo jioni yake tukaongeza ingine 1000 ndo tukapata kurudi. So kunataka kwa break it down total amount nilitumia. Sijui kama niko na calculator, acha nitafute biro. Total amount nilitumia from kutoka hapa, kwanza nilitumia fare. Fare ilikuwa ni 18 to and from 1800 plus 1500, hiyo ni to and from. Hiyo ukicalculate inakuja 33,300. Haya, Tukatoka hapo, si tumesha book gari, tumeweka mafuta, tukaingia Kongowea, the biggest, I think it's the biggest market in Eastern ama hata in Africa, because ile market ni kubwa. My main idea ya kwenda pale ilikuwa ni nifike tununue mchele, unga, tosha, tuwapelekee hiyo story ishe. Hiyo ilikuwa kwa akili yangu. But the time tulifika pale, Kate alinifungua akili kidogo. Kate anajua kuminimize things. Kate akaniambia, mimi namuita Kate, Catherine, akaniambia hapa mimi ndo nimekuwa kwa ground huko, so najua what they need. Sasa tutafanya hivi. Kuna fika mahali tulikuwa tunanunua mpaka kitunguu ya 100, ananiambia tuchukue kitunguu ya 100, tutagawanyisha watu kama 10. Nikamwambia hapana, tuweke 200. Ananiambia no, tunajaribu kuminimize, tunacheza na budget because sikuwa nataka pia kumwambia pesa ni ngapi. Juu ushafika mahali unacheza tu, hey, hapa kinaumana, lakini unajipatia tu hopes. Sitaki kumwambia juu pia hata hakuna, yani iko tu kidogo. Kwanza malisha nichapa ni hiyo mafuta ya gari. Sasa tumetumia 3500 tena plus mafuta 2000. Hiyo ni 5000 something. Unaangalia M-Pesa balance bado nguvu inakuisha tu. Haya, good thing hizi pesa zote nilikuwa nimeziweka kwa hii namba ya yetu ya charity. So iko hapo. Nikasema tukafanyana hapo kila kitu, tukaingia Kongowea. Kongowea tukanunua vitu mingi, tukanunua maragwe, tulikuwa tunazigawa into nusu nusu, zingine into quarter quarter, tukanunua majani, tukanunua kitunguu. Kitunguu kwanza tulinunua I think ya 300 and 325. Ilikuwa ni kilo ngapi? Tukaanza kuzigawa because alikuwa anasema kwa familia hata wakipata kitunguu mbili mbili, kitunguu imagine mbili mbili, watashukuru. Na salad sasa tulikuwa tunapiga tu tukipiga salad hapo salad tukapigwa hesabu. Salad tukachukua 10 liters. Pesa tukaona inaenda kuisha. Kai. Mimi nimenyamaza tu pale tukihesabu. Tukachukua salad, tukachukua nyanya, tukachukua cabbage. Cabbage huko by then ni domob, ni dollars. Because huko Kongowea una minimize. Tulichukua cabbage moja moja, zi cabbage moja moja zilikuwa ni 20 bob, 20 bob, 20 bob, 20 bob. Tukachukua kama za 200, kitu kama hiyo. Haya, cereals. Kwa cereals yenye tulichukua cereals, mchele, cereals, mchele, utu, kumbuka inaitwa utu, sisi tunaitanga salad, unga ngano, Zote zikakuja hizo vitu tu mob, spice, kuna vitu mingi hizo vitu za wanawake ni mingi zilikuwa hapo hizo za machakula zote zilikuwa nakuja 6730. Hey! Hapo nilitajiwa bei nikasema we, but anyway mimi nikasema wacha tu tufanye kitu, hata kama nitapata tu fare ya kurudi peke yake mimi niko sawa. Tukaendelea tu, tukiendelea kuna msaka nitumia 2000, no, aya alitumia 2000, alikuwa amenipromise but ni kama alikuwa amesahau, akaongeza hapo ikatuboost kidogo. Tukatumia hiyo, kuna tukaenda tukanunua unga bundles, unga bundle mbili ya unga ya ugali, 2 bundles. Main idea ilikuwa ni ninunue hata bundle 4, but sasa tukanunua mbili, ilikuwa ni 3730 and 70, 3370. Tukatoka hapo tukanunua omena. Omena ilikuwa ni 1330. Omena ndo ile ya 10 kg ikijaa ilikuwa ni 1000. So expensive but it worth it because ilikuwa unafika pale unawekea hivi. Yani hizo vitu kidogo tu mnaonanga mnapuuza. Kuna mtu anahitaji huko sana, and imetufundisha how to minimize things because ulikuwa unapeana pale salad na chakula kidogo bana, unaenda kwa familia unapeana kitu unapata wako kama wa familia 8. But liwe liwalo. So nataka kuambia nini ilifanya ikani inspire kuenda huko hiyo siku. Juu kuna kitu ilikuwa inanivutia tu, wewe enda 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 enda, until nikafika kwa boma ya pili, because huyu mama alikuwa Kate alikuwa ananiambia kuna mzee wangu mwingine akizi kama nitampata kama ako hai. Sasa hiyo iko bado iko kwa akili yangu, hiyo hata iko kwa akili, but bado niko kwa kuna kitu inanituma tu, kuna mtu pale anahitaji usaidizi. Tukafika kwanza, kuna mama alitusaidia sana kupack. Huyo mama alikuja mapema akakaa hapo kwa boma fulani, mahali tulikuwa tunapack, akakaa hapo na akatungoja, tukafika, akatusaidia kupack. Yani tukaenda na yeye alikuwa na make sure tumeingia kwa kila community. So tulikuwa tunaangalia watu wako na mashida sana, maybe mtu amezaa, mtu mgonjwa, wajane, yani watu wana uwezo sana ndio alikuwa na target. Tukafika kwa huyu mzee mwenye video yake tulipost, mwenye alikuwa ametusalamia ana smile.
Jamaa amekaa sijui siku ngapi hajakula, yeye na bibi yake. Sasa alikuwa na, alafu imefika 6. No, ilikuwa imefika 6. No, 5:30 to 6. Jamaa, yani sasa ikifikange hiyo saa, hata nyinyi kwa nyumba, hata kwa around manyumba, ukionange ikifika saa fulani, unajuanga tu hapa leo. Leo ni kama hakuna. Hii kitu imetuhappenia. Kuna siku tulikuwa tunaishi kwa guardian yangu. Sitaisahau hii kitu, sijaisahau, iko tu kwa akili yangu every time. Ilikuwa ikifika saa fulani, tukishakula tunaenda kulala. Yaani ikifika saa fulani unajua tunapika. So hii siku ni kama kukuwa na chakula kwa hiyo nyumba. Na guardian hataki kusema, amenyamaza. Sasa sisi tumekaa tu. Tumekaa, imefika saa 3. Kuna ishara. Ishara ya moto hata ya kuwasha, hata juko tulikuwa tunashare hata mayai tatu watu watano something, so watu 1 2 3 4 5. Yes, mayai tatu watu watano. Alikuwa anapika alafu tunagawanyishwa na kijiko kijiko, bora kila mtu hapa apate. Ilikuwa ni alafu na mboga kwa wingi. Mboga pia hata si ati kwa wingi, ni kidogo. So hiyo siku kimeumana, hakuna food. Niliona tu guardian amesimama hivi akasema, "Hamwendi kulala." Mimi nataka kufunga mlango nilale. Ndio tukajua kumbe hakuna supper. Tukaenda tu kulala juu tulikuwa tunalala kwa same room because ilikuwa ni single. Sasa kila mtu akaenda kujishughulisha huko nje. So hizo vitu zina running kwa akili yangu. Sasa huyu msee amekaa siku kama kadhaa hajakula. Sasa imefika hiyo jioni, imefika hiyo 5. Ana akifika mahali, ikifika ujioni bana, kama una. Alituona TV jamaa, it was tears, smile of joy. Alishukuru sana, hakuamini tumekam. Aliona tu gari imefunguliwa, kioo ikawekwa chini, akaona shopping kidogo. Ai, jamaa alishukuru sana. Tukatoka hapo tukaenda kwa boma ingine. Hii boma tukapata tena baba fulani. Sijui kama nitaweka video yake hapa. Tukapata baba fulani. Huyu baba sasa alikuwa anakula supper. Nakumbuka tukipita, sijui kama hiyo video, hiyo picha iko kwa hiyo video vizuri. Tukipita alikuwa na sahani fulani, sahani flat kadogo hivi. Na iko na mahindi. Mahindi kama hizo mahindi ungezihesabu hazikuwa zinafika 30. Hizo mahindi hazikufika hata 30, hata 40. Mahindi ndogo ndogo hizi mahindi zimekauka alafu na karanganga. Kijaluo tunaita ondelo. Sijui nyinyi mnaita aje na lugha yenu. So msee alikuwa anaikula. Sasa ametuona ameshtuka, tumempatia shopping hapo, hata furaha amesmile akuuliza hey, hey, ameshtuka roho yake, hey, hakuwa anatarajia. So kitu kaniambia tu huyu msee alikuwa anakula supper. Imagine msee anakula supper mahindi na imezitoanisha zile mahindi unaenda kusiaga, yeye anachukua anazikausha na moto kidogo nda anakula. Sasa jamaa alikuwa anakula supper. Imagine. Hii area hakuna maji sana. Maji iko nasikia pia ni mbaya. Watu wako mbali, uchawi pia ziko. Yaani, Kilifi imenifundisha. Na hapo pia bado kuna church ya Pastor Ezekiel. I cannot blame Pastor Ezekiel for this because pale church yake ni kubwa and Kilifi pia ni kubwa. So kila mtu anataka usaidizi pale and he's not Jesus that unaweza saidia kila mtu. Hata siku tukitembea kwa Pastor Ezekiel Church kuna wasee walikuwa wengi, but sikuwa nataka kuwa record, unapata kila mlango because church Pastor Ezekiel ni kubwa, iko na mlango kama kadhaa. Kila mlango unapata hapo. Mlango mwingine unapata kuna mama wamekaa tu hapo chini wanangoja usaidizi, wanangoja any help, na hata pastor yuko around. Yani experience ya Kilifi imenifundisha mingi. I wish ningerudi huko. Mpaka huyu mzee hii nyumba sijui kama watu wanaweza jitokeza tumbuy hata mabati kadhaa pale. It's not that expensive because vitu si expensive sana, but niliambiwa ukinunua vitu Kilifi it's expensive. Sasa watu wengi hununua Mombasa. Total amount yenye tulitumia kwa hizo kwenda kutoka hapa kwa nyumba mpaka huko, mpaka tukatafuta merchandise ya Baba County. Kuna ilibidi to print t-shirt mbili same day. Nikizipiga hizo total, because ukizipiga zote zinakuja around 26,000. 26,000 ilitosha kutoka hapa kufanya vitu mingi yenye kidogo unaona kwa hizo vitu hizo zote ukiaccumulate pamoja na fare, pamoja na kubook gari, pamoja na kufanya nini, zote zilikuja 26,500 ama and 40, kitu kama hiyo. That's what that money did.
What if sasa tukiamua sasa tushikane sasa wote, mtu aseme mimi leo naenda na hii. Because huko pia ni mbali huko. Kwanza ukitaka kuwa safe, kuwa na personal car ama hire car hired. Itakufikisha ufanye kazi yako yote, no, urudi safe, book gari, urudi Nairobi. Because mi nilienda same day, nikaingia asubuhi, nikamfanya shughuli zote mpaka jioni, nikabook gari ya saa 4, nikatoka, nikarudi Nairobi. That's how ilinifundisha a lot. So guys, thank you for watching. Kwenye nataka come through, namba ndio hii bado tunafanya, tuko na charity mob. Kilifi it was just one. Kuna za Kibera tutakuwa tunafanya mingi. Ndio ideas ziko, ni resources tu. Za Kibera ni mingi. Kuna zingine na plan pia kuenda mpaka Kisumu. Kuna ikiwezekana hata niingie hata Turkana huko ndani huko. Mimi hakuna mahali kuna za street. Kwanza ya street I think nitaifanya very soon. Street sasa kuna wakati tumeifanya street. I think nimefanya kadhaa venye nimerekodi tu moja yako. Nataka kuplan kupika tu chakula mzuri. If you want to know the real street family people, tembea usiku. Achana na watu wa mchana, kuna wenye wanaishingi makua, wanarudi mtaa, wanarudi asubuhi wako huko. Sasa ukitaka kujua the real street family ni kute. Usiku ndo tunapatikananga. And nitawaambia the reason why, because mimi nilikuanga kwa hiyo life and nikitembea huko town nikiona mmoja analala naonanga tu huyu ni kama mimi. So next sasa ni au. Hata tuna time vizuri. Like tutawa ni kama mtu ako na manguo, kwanza nimeanza ku accumulate manguo zingine hapa. Hiyo siku naamua kuenda naenda na pia na manguo, because last time tuliendanga unasikia mtu anaambia sasa amekuja na chakula na hakuna nguo. Vipi kama mtu ako na blanketi extra nini, hizo zote unazibeba zote unaenda no town. Na hiyo uendi mchana. If you want to know the real street family, tembea usiku. Na si usiku hivi hivi, tembea usiku ya saa 6 huko saa 7. Mtu utajua yenyewe huyu sasa ndiye hana uwezo sana. So hivyo hivyo, namba ndio hii. Kama uko na manguo, uko na nini unataka kupeana. Pia tuko na project za single moms, single parents, si ati single parents, single moms pale Kibera. Kuna wale watu tunasupportingi kando kando chini ya maji. Napata mtu kimeumana, unamkuta madem pia pads nini hapa kule. So vitu ni mingi. Kuna watu kuna msee namtafutanga namba yake haki. Ilikuwa inafaa kuje Kibera tulishe watoto na samaki. Nikapoteza hiyo simu. Contact yake sikuwa nimesave. Sijui ako wapi. Alikuwa ameamua atalisha watoi na samaki. Alikuwa anafanya some of these fish companies. Sijui nani umanga watoto wangekula samaki usiku wake. But tutampata tu. Anyway, thank you for watching. Until next time. Bye bye.